Haikuwa kazi rahisi, mchezo ulikuwa ni mgumu sana kama mnavyojua, unapocheza na timu ambayo ipo nafasi ya mwisho, kwa kweli inakuwa ni mchezo ambao unakuwa ni mgumu sana sana. Mmeona vijana wetu wamepambana sana, wamepambana sana, lakini tunamshukuru Mungu tumeondoka na alama 3 katika uwanja wetu wa nyumbani. Mchezo haukuwa mrahisi, ulikuwa ni mgumu sana kutokana na nafasi ambayo ilikuwa Mtibwa, nao walikuwa wanataka kutoka kule wajipapatue mpaka nafasi za juu, lakini tunamshukuru Mungu tumetoka na pointi 3.
Na mchezo ujao mnakwenda kucheza, mchezo ujao mpo mnakwenda kucheza na majirani zenu Mashujaa, pengine ni mmejipanga vipi kwenda kuweza kuhakikisha kwamba mnawakabili na kuweza kusalia kuongeza alama kwa kusonga mbele?
Desemba 5 tutacheza na timu ya Mashujaa. Hawa ni mashemeji zetu, waga sisi hatuna hiana na wao. Mchezo utakuwa ni mzuri sana kwetu kutokana na wao vile Mashujaa walipo. Mashujaa ni timu nzuri na pia sisi vile vile ni timu nzuri, tunakwenda kupambana. Leo tumemaliza mchezo huu, kwa hiyo ni maandalizi pia ya mchezo unaofuata dhidi ya Mashujaa. Kesho Mwalimu Goran ataingia kazini tena katika uwanja wa Boys ili kuangalia zile dosari ama makosa ambayo yamejitokeza katika mchezo huu wa leo. Kesho atafanyia kazi ili Desemba 5 tuweze kuwakabili vizuri hawa Mashujaa.
Muweze kukaa sawa. Sawa, shukrani.
Asante.